Mungu, ibada ya leo naikabidhi mbele zako. Roho Mtakatifu, naomba useme nasi. Roho Mtakatifu, naomba utujibu na ututendee. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi. Naomba ukae. Naomba ukae na Mungu akubariki. Unapokuwa umekaa, naomba utulivu uwepo. Tuone tujifunze kwa dakika chache. Unaweza ukachukua daftari lako na kalamu, na kama una Biblia yako pia ni vyema. Zaidi ya yote ni jambo la msingi sana kuja na Biblia kanisani. Biblia ni ishara mojawapo ya kufanyika kuwa Mkristo mwenye nguvu, kwa maana neno la Mungu ndio silaha yetu, na neno la Mungu linapatikana ndani ya Biblia. Kwa sababu hiyo ni vyema sana, ni vyema sana Biblia unakuwa nayo. Niliahidi Alhamisi ya leo tutaangalia njia kuu sana ya kuweza kujua lile jina lako la hatima ambalo Mungu alikuita kabla haujazaliwa. Na hii njia hii inawezekana umeshaisikia, lakini naomba uipokee kwa namna nyingine sana ili kuweza kukusaidia. Kumbuka naongea na ninafundisha sana kwa namna ambavyo tukiwa bado hatujafahamu lile kusudi letu maalum, sababu yetu maalum ya kuzaliwa ama ya kuja hapa ama ya kuwepo duniani, tunakuwa bado hatujafaulu kutembelea mapenzi ya Mungu. Na ukiwa unaishi duniani pasipo kutembelea mapenzi ya Mungu, ina maana una ugomvi na Mungu. Jaribu mwenyewe ukiwa umeshaolewa ama umeshaoa, alafu mtoto ambao uko naye atembelee mapenzi yako. Yaani umeshazaa tu, una mtoto mmoja ama wawili, lakini kuna namna ambavyo kuna vitu unakuwa unamwambia yeye avitendi, anatembelea mapenzi yake mwenyewe. Yale ambayo unayatamani na una shauku nayo ayatende, ayafanyi. Bila shaka utakuwa ni baba ambaye hautakuwa na furaha na mtoto huyo, hautakuwa na upendo na mtoto huyo, hautampenda na hautamfanyia kitu kizuri. Na hata kama akipata matatizo ndani ya jambo lile ambalo analitenda kwa mapenzi yake yeye, ulinzi utakuwa ni mdogo wa kumtetea yule mtoto. Kwanza kuna kumsimanga. Unaona, nilikwambia usilitende hili, lakini umelitenda. Unaona kilichokupata, unaona kilichokutokea. Kwa hiyo unaona kuna namna ambavyo kumpa msaada haitakuwa kwa haraka, lakini utabidi umuoneshe makosa yake kwanza. Na hii ndivyo ilivyo tukiwa tunaishi hapa duniani ama tukiwa tayari tumeshazaliwa. Kumbuka tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. This is the things you must know. Tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, ama tumekuja hapa duniani kwa kupenda kwake Mungu, si kwa kupenda mtu yoyote. Haujapenda wewe, hajapenda mama yako. Na ndio maana kuna mama leo wanatamani kuzaa, hawazai. Mungu hajapata neema ya kuona apitie ndani ya mama mmoja. Kwa hiyo ni Mungu yeye ndiye alipenda uletwe hapa duniani. Na kwa sababu alipenda uletwe hapa duniani, baba yako na mama yako wametumika kama vyombo tu vya kukuleta wewe.
Na ulipokuja hapa duniani hajakuleta kwa sababu uwepo tu, hapana. Alikuleta kwa sababu kuna kazi anataka uifanye hapa duniani. Yaani kuna kazi. Na ili natamani kila mmoja, na kama bado unaishi duniani na hujafanya ile kazi ambayo Mungu alikuletea duniani, unamkosea Mungu. Yaani wewe ni mwenye dhambi. Halo? Kwa hiyo haujazaliwa tu ili uzaliwe, hapana. Ukiona tu ulifaulu kuzaliwa, umekuwa na umeanza kujitambua, lazima umuulize maswali. You must ask him, kwa nini nipo? Kwa hiyo ina maana alipoona sasa upite kwa tumbo la mama yako, ina maana kuna kazi maalum ambayo sasa amekuambia, amekuwekea na amekuleta duniani ili uifanye. Ili uifanye. Na ndio maana tunasema hasara kubwa kwenye maisha ya mwanadamu si kwa sababu hajaenda shule, si kwa sababu yeye amefiwa na baba na mama. Hasara kubwa kwenye maisha ya mwanadamu ni kuishi duniani pasipo kujua kwa nini anaishi, pasipo kujua ile kazi yake maalum ambayo Mungu alimletea nayo duniani. Hiyo kazi sio mama yako ndo atakupa, sio baba yako atakupa. Hiyo kazi ni Mungu mwenyewe ndo amekupa hiyo kazi. Na ndio maana tunatamani kujua hiyo tunaita ndo kazi mama ama yani kazi asili yetu. Yani ukifanya ile kazi ambayo ndio kazi ambayo Mungu amekuletea uifanye duniani, yani ukifanya hiyo kazi huwezi ukafeli, huwezi ukashindwa. Na hata kama magumu yakitokea, mfanyakazi yeyote akipata ugumu wa kazi lazima mfate bosi wake. Hakuna mfanyakazi yoyote atakayepata ugumu wa kazi na bosi wake yupo. Lazima apeleke ripoti kwa bosi. Lazima amwambie tajiri, hali hii ni ngumu, kuna haya na haya na haya. Hapo bosi ndo ajue cha kufanya. Kwa hiyo ukiwa unafanya ile kazi ambayo Mungu amekuletea duniani, unapopata ugumu wowote, you must go back to him. Lazima uende kwake. Lazima umsemeshe, lazima umtafute. Amen. Hivi naeleweka sana. Unajua Jumapili nitakuwa na homework juu yenu. Maana nafundisha sana hili somo. Yaani Jumapili homework nitakayekuwa nayo, naomba tu uje tu vizuri umefungua moyo wako. Yaani hiyo homework ambayo nitakayekupa no maombi ambayo nitakuombea kupitia hiyo. Yaani natamani sana naweza kumwombea kila mmoja kulingana na ile kazi yake, lakini sijaijua. Lakini homework ambayo nitakayekupa Jumapili itanipa nguvu ya kupiga magoti na kuanza kuomba kwa muda ule ule kwa ajili yako. Kwa hiyo unajua namsihi tu Mungu tunapofundisha haya, huwa namsihi Mungu akuoneshe kweli Mungu nipo, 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 sijafa, nipo. Na ndio maana tunasema faida, tunasema yani amani na furaha sana kwa mwanadamu ukiwa uko hai. Ukiwa uko hai unatakiwa ufurahi, usikate tamaa ukiwa uko mzima. Ukiwa ni mzima usikate tamaa. Maana kila kitu kilichoko duniani leo kipo kwa wale ambao wanaishi. Yaani hata kama hujakipata lakini kipo kwa ajili yako. Mtu akiwa amekufa akimusu. Amen. Kwa hiyo ni jambo la kujua nimekuja kwa kazi gani, kwa operation gani. Niko duniani kwa kufanya lipi? Na ndio maana Mungu amekuleta. Na hapa tunaongea majina makuu mawili. Jina ambalo umepewa na baba yako na mama yako, hilo ni jina tu ambalo hata alikusaidii. Alikusaidii. Jina la Jose alikusaidii. Jina la Joshua ni jina tu, tena nataka kukupa ugumu na miungu ya kwenu kwa kuletea shida. Sasa tunataka lile jina ambalo Mungu alikupa kabla hujaja duniani, na maana ulipokuwa mbinguni alikujua kama nani. Amen. Sasa umezaliwa, Mungu amekuleta kwa kazi ya kuwa mfanyakazi wa benki fulani, Amekuleta kuwa manager, amekuleta kuwa mfanyabiashara, amekuleta kuwa mchungaji, kuwa nabii, mtume, kuwa mtu wa kushauri watu. Sasa ndo tunataka, upo duniani leo, na tunataka tuangalie njia namba moja ya kujua kile ambacho Mungu alikuletea ukifanye hapa duniani. Amen. Nikiongea hii njia Jumapili au mwiki nitakayekupa, na wengine watafeli. Tafeli. Ngoja utaona Jumapili tu. Ambaye takuwa mwiki wa baraka kutoa zawadi ya maombi ya kipekee sana. Yaani maana naweza nikafika nikamuuliza kila mmoja, wewe hapa duniani umeletwa kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya nini? Kufanya nini? Mwingine jambo fulani, mwingine sijui. Lakini kuna jambo ambalo hakuna ambaye ana kitu special ambaye Mungu alimletea afanye. Hata kama ni kidogo, ni hicho hicho. Maana mtu yeyote anayeketi kwenye position nzuri ya kimungu aliyemweka, yani hapo kuna promotion nzuri ya kwako, kuna baraka za kwako, kuna vita vingi. Kuna vita vingi vya kwako hapo. Hakina vita kushinda, maana upo kwenye makusudi ya Mungu. Haleluya. Sema amen. Havikushindi kwa sababu upo kwenye nini? Unafanya yale mapenzi ya Mungu. Ndio maana nimetumwa mimi, nimetumwa mfano, baba yangu ananituma, amenipa 10,000, amenituma dukani niende nikanunue kilo 3 ya sukari. Nimefika njiani, watu wamenivamia, wanataka waanze waninyang'anye ile hela yangu ama sukari yangu. Nitawaambia nimetumwa na baba. Hapana, wanataka kuninyang'anya. Baba akipata taarifa hiyo atakuja agombane nao, kwa sababu yeye ndo amenituma. Ama nikipata tatizo lolote, kwa sababu amenituma yeye, atahusika yeye na hilo tatizo, atalishughulikia yeye, maana amenituma yeye. Unaona baraka hiyo? Kwa ina maana tukifanya kile ambacho ndio sahihi, ambacho Mungu ametuagiza, ametutuma, na maana tunafanya mapenzi ya Mungu. Magumu yoyote yanapoinuka, atahusika kwa gharama kubwa kupambana kwa ajili ya jambo hilo. Kwa maana hawezi akaruhusu mtu yoyote afanye kinyume na yale ambayo yeye anakusudia mtu ayafanye. Amen, amen. Mimi huwa inanibariki sana hii. Kama wewe kubariki, mimi inanibariki. Yaani baada tu ya Mungu kunifahamisha ya kwamba utumishi ndio kila ambacho amenipa nikifanya hapa duniani. Yaani huwa ninabarikiwa na vita ambavyo vinainukaga. Huwa kuna kipindi nilikuwa muoga sana. Napopata vita juu ya kihuduma naogopa, lakini nashangaa sishindwi vita. Yaani naogopa yanapenya. Hata kama ni watu wa aina gani napenya. Haleluya. Kwa maana amenituma nilitende jambo fulani na sijalimaliza, nani ataleta upinzani? Nani atapingana na mtu anayefanya mapenzi ya Mungu? Hata kama utashindana, lakini hawawezi akakushinda. Haleluya. Sema kuanzia leo. Toa sauti, sema kuanzia leo. Kila adui anayeshindana nami kwa kila ambacho Mungu amenikusudia nikifanye, jioni ya leo wayayuke mbele yangu. Toa sauti, sema jioni ya leo wayayuke mbele yangu. Jioni ya leo wateketee kwa jina la Yesu. Sema kila adui ninayemjua na nisiyemjua anayesimama kuleta vita kwa ajili ya shughuli zangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa kila ambacho Mungu amekusudia nikifanye, yule adui anayeleta vita, adui wa sirini, adui wa namna yoyote, kwa mamlaka jina la Yesu, sema kwa mamlaka jina la Yesu, ninamfyekelea mbali, ninamsambaratisha, Ninamyayusha, ninambomoa. Sema teketea kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema bomoka kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Teketea kwa jina la Yesu. Kila uvuli wa adui uliyekaa mbele yangu na kunitisha, kuniogopesha, nishindwe kufanya jambo la baraka juu ya maisha yangu, jioni ya leo, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa ujasiri wa Mungu aliyeniumba nitende hili, jioni ya leo ninaondoa kila uadui. Jioni ya leo napeleka mashtaka kwa Mungu aliye Jehova, kwa wale maadui zangu, ili Bwana wahukumu kwa jina la Yesu. Sema fire! Haleluya. Sema tena amen. Yaani mwaka huu lazima kitaeleweka. Huu ni mwaka wa matendo makuu ya Mungu, lazima kila mmoja atakaa mahali pake. Sasa ondoa uoga. Hebu mwambie jirani yako usiogope. Ukisimamia kusudi la Bwana, ondoa uoga. Amen. Mwambie kuwa jasiri. Haleluya. Sasa hebu nisikilize vizuri. Njia namba moja kubwa ya kujua na kufahamu kabisa lile kusudi maalum, lile jambo ambalo Mungu amekuleta ufanye hapa duniani. Yaani ile njia ya kujua kabisa ya kwamba hii ndo njia yangu, hili ambalo nilitenda ndo lile ambalo Mungu amenituma hapa duniani nifanye. Njia namba moja ni kusikia sauti ya ndani. Njia namba moja ni ile sauti ya ndani. Namaanisha ule ushawishi wa ndani, ile nia ya ndani, ule ushawishi wa ndani, ile nia ya ndani tunaita sauti ya ndani. Nataka nieleze kwa kina sana, kwa sababu watu wengi ule ushawishi wa ndani umepotea, na mashambulizi makubwa ya shetani au mashambulizi makubwa ya adui yoyote juu ya maisha yako huwa anafight juu ya mwanadamu kumuondolea ile nia ya ndani, kumuondolea ile nia ya ndani, ushawishi wa ndani. Nia ya ndani inabeba namna ya mtu kujisikia yeye ni mtu wa aina gani. Nia ya ndani inabeba namna mtu kujisikia anatakiwa afanye nini hapa duniani, anatakiwa aishije. Vitu vya kulinda sana kwenye maisha yako ni kuwa unalinda ile nia yako ya ndani kufa au kupotea. Shauku ya ndani ikifa kwako, unaweza ukajikuta umeibuka na miaka 70 bila kufanya kile ambacho ungetakiwa ulifanye la kimungu aliyokusudia. Ile nia ya ndani ikifa, utajikuta unaibuka na miaka 45, miaka 50, unaibuka na miaka 60, unaanza kusikia kiu ya kumtumikia Mungu na miaka 60, lakini mwili umeisha choka tayari. Sikiliza kwa makini sana. Ile nia ya ndani adui anapoishambulia na kuiua, ikifa hii ushawishi wa ndani, ukifa huu ushawishi wa ndani, sauti ya ndani ikifa, ikaja.
Ikaibuka na miaka ambayo haistahili kufanya jambo fulani. Unajua kuna miaka ambayo huwezi kufanya lolote tena. Ijapokuwa unaweza kutamani kutenda jambo lakini huwezi tena. Usiponielewa vizuri haya, sijui nitakusaidiaje, hata kukuombea sitakuombea. Naomba unisikilize. Kujua kile kitu maalum ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kukifahamu na kukielewa, ndiyo hichi natakiwa nikifanye. Lazima utasikia moyoni mwako ushawishi. Utasikia ushawishi. Utasikia nia. Utasikia msukumo. Hata kama ukiwa bado mdogo, lakini utakuwa unasikia nia fulani ya kufanya jambo fulani. Hata kama ukiwa bado na umri mdogo, ndani ya moyo wako utakuwa unasikia muongozo wa kuwa mtu wa aina fulani. Amen. Utakuwa unasikia shauku ya kutaka kuwa mtu mfanyabiashara fulani, mfanyabiashara mkubwa. Unajisikia nataka kuwa mtumishi wa Mungu, nataka kuwa mhasibu, nataka niwe mwimbaji, nataka nimtumikie Mungu, nataka nikae na Mungu vizuri. Sikiliza vizuri. Usidanganywe na mtu yeyote ya kwamba aliingia kumtumikia Mungu kusikia sauti ya Mungu akiongea. Unajua kuna watu ambao hawaelewagi. Wanakuambia kwamba mimi nilikuwa nalala usiku, nimelala usiku, nikaona mwanga unanitokea ghafla. Baada ya mwanga kunitokea, ule mwanga, nikasikia ndani ya mwanga kuna sauti. Ile sauti ikaanza kuongea, nikaona kabisa sura kama ya Yesu. Sauti ikaanza kuongea, ikaongea, wewe Morris, wewe Morris, naomba kuanzia leo inuka, nimekuita ili unitumikie, asema Bwana majeshi, amka, nenda. Hapana, hapana, hapana. Na kama unasubiria sauti, utasubiria sauti na utasikia sauti ya mapepo. Sauti ni moyo wako. Mungu anaongea na moyo. Moyo inakupa kiu ya kuwa mwandishi wa habari. Moyo inakupa kiu ya kuwa najisikia niwe daktari. Moyo, Mungu anasema na moyo. Ukisikia Biblia inakwambia linda sana moyo wako, yaani ni jambo la baraka na la muhimu sana kwenye maisha yako. Sikia hii sauti. Nina rafiki yangu mmoja alitamani kuwa mchungaji, na mimi nilitamani kuwa mchungaji. Nilisikia tu shauku ya moyo ya kwamba sijaokoka, nasikia natamani niwe mtumishi wa Mungu. Nikiokoka nasikia tu nikiokoka tu, sitaki niokoke tu, nataka na niwe mtumishi. Nikasikia tu sauti, yani nasikia inanikereketa moyoni. Na nilipoingia kwenye sasa huyo rafiki yangu bahati mbaya yeye alikuwa naomba, anasubiria sikia sauti kimwambia kwa sauti imwambie sauti. Mpaka leo hajawahi kuwa mtumishi, maana anasubiriaga sauti. Mimi ule ushawishi wa nia ya ndani nikaanza, nikachukua hatua ya wokovu. Nikaokoka, ambaye ilikuwa kazi rahisi kupokea wokovu. Maana nilikuwa katikati ya watu ambao watanielewa mimi kuokoka. Ndugu watanielewa. Ni vigumu toke Waislamu alafu ingie kwenye wokovu. Marafiki hawatakuelewa. Lakini unasikia kiu na shauku ya ndani kutamani kuwa mtu fulani. Na nikawa nasema nikiokoka sitaki niwe mlokole tu, nataka niwe mtumishi, nimtumikie Mungu. Kipindi naokoka naanza kutembelea wokovu, nataka nifungue kanisa. Nakumbuka nimeshamaliza vyuo vya Biblia, nataka nimtumikie Mungu, nifungue kanisa. Nilikuwa najiuliza nitaanzaje? Lakini nasikia kiu inanisemesha, naituliza, naenda namuuliza babangu wa kiroho. Namsikia namwambia ndio, ananiambia ndio, ananiambia, mpaka wakati na majira alikufika.
Ndoto ambayo niliwahi kuiota ndio ndoto ikaniruhusu pia tena nichukue hatua na kutafuta mahali pa kuanza huduma. Na hata kutafuta mahali pa kuanza huduma nilikuwa namuuliza Mungu ni wapi? Maana kuna barabara ya Ilemela, kuna barabara ya Igoma na kuna barabara ya Buhongwa. Nikasikia shauku ya kutamani huku. Amen. Kwa hiyo nia ya ndani, andika hivi vizuri, nia ya ndani ama ushawishi wa ndani ndio ushawishi unayemfanya mtu kuwa jinsi ambavyo Mungu anavyokusudia awe hapa duniani. Nia ya ndani au ushawishi wa ndani ndio unayekusudia mwanadamu kuwa ama kutenda jambo ambalo Mungu analitaka, ambalo Mungu aliyemkusudia kulifanya hapa duniani. Ile nia ya ndani. Kipindi cha nyuma sana hata sijajuaga wokovu, nilikuwa najisemesha moyoni, mimi nikijaga kuoa nitaokokaga. Naongea tu, nilikuwa sipati shauku ya kupata pesa eti niende nikatoe wapi, natamani niende kwa walokole. Shauku ya ndani, nia ya ndani. Moyo unakushawishi nenda mahali fulani, moyo unakushawishi tenda jambo fulani, moyo unakushawishi anza jambo fulani. Kuna ile unasikia moyo unakupa shauku ya jambo, nia. Sikiliza vizuri sana. Adui siku zote, shetani siku zote, nikiongelea adui ama mshirikina ama mganga wa kienyeji, mchawi, mapepo, yani nikiongelea tu adui, mtu yoyote ambaye hapendi maendeleo yako, mtu yoyote ambaye hapendi hatua zako, matukio mabaya ya mwanadamu kuanza kumpata hayaanzi kwa ghafla. Nisikilize vizuri sana. Matukio ya mwanadamu kuanza kumpata huwa hayaanzi kwa ghafla, hayatokee kwa ghafla, hayampati kwa ghafla. Ukianza kuona ile shauku uliyokuwa nayo inaanza kufifia kidogo, ukianza kuona ile nia uliyokuwa nayo ya jambo jema linaanza kufifia kidogo, ukianza kuona ile shauku uliyokuwa umebeba ya biashara kubwa inaanza kufifia na imeondoka, elewa jambo moja. Jambo la kuelewa ni kwamba siku zote shetani, unajua mwanadamu huwa ana sehemu kuu tatu ya muhimu. Mwanadamu ana roho, nafsi na mwili. Sasa kwenye nafsi ya mwanadamu huwa ndo kuna utu halisi wa mwanadamu. Ina maana personality ya mwanadamu ipo ndani ya nafsi yake. Utu halisi wa mwanadamu upo ndani ya nafsi. Ina maana hivi, nia, napoongelea ile nia, nia ipo ndani ya nafsi ya mwanadamu. Ile nia, ile ushawishi, ushauku ipo ndani ya nafsi. Sasa ukianza kuona ile nia yako inapotea, ule ushawishi wa nia unapotea, elewa kwamba namba moja kinachoanza kufuata kwenye maisha yako, unaanza kuingia kwenye kifungo cha nafsi. Mtu anapoanza kuingia kwenye kifungo cha nafsi, ni kifungo ambacho kinamfanya mtu ile nia ya kuwa mtu mkubwa, ile nia ya kugombea, ile nia ya kumtumikia Mungu, ile nia ya kwenda kuanza kazi, ile nia ya kwenda kuanza biashara, ile nia ya kuomba, ile nia ya jambo lolote, elewa kwamba ikianza kufa tu, ujue nafsi yako imeshakuwa mateka. Jua nafsi yako imeshakufa. Na ndio maana hakika na ukweli usiopingika, kuna watu wanaishi na huku wameshakufa. Ijapokuwa anaishi lakini amekufa. Unajua Unapoishi pasipokuwa na shauku ya kufanya jambo lolote, wewe ni mfu. Kinachokufa ni nafsi imekufa. Nafsi ikifa, ile shauku inakuwa imepotea. Na hapo ndo adui huwa anachokifanya sana, kumwondolea mtu ama kumzubaisha mtu ashindwe kuelewa kusudi alionalo hapa duniani, kushindwa kuelewa ni kipi ambacho Mungu alichomwekea akifanya hapa duniani. Huwa anakuwa anapambana kuifunga nafsi yake. Kumbuka nimeshafundisha kwamba katika viungo vyepesi kufungwa kwa mashetani, katika viungo vyepesi kufungwa na kuloga ni nafsi. Nafsi ni kiungo chepesi kulogwa. Mtu akichukua unyayo wa miguu yako anaweza kaloga nafsi yako. Mtu akiiba nguo yako ya ndani anaweza kaloga nafsi yako. Mtu akiiba nguo yako yoyote anaweza kaloga nafsi yako. Akichukua unywele wako anaweza kaloga nafsi yako. Akichukua chochote kile ambacho kinahusiana na wewe, yuko tayari kuiloga nafsi yako. Anaweza kaifunga nafsi yako. Akienda kwenye kitanda unacholala akachukua hata kagodola kakata kidogo, anaweza kufunga nafsi yako. Sasa ile nafsi ikifungwa, lazima ile nia, maana nia inakaa ndani ya nafsi, ushawishi unakaa ndani ya nafsi. Ile nafsi ikifunga, hii nia inakufa. Angalia, kuna kipindi ulikuwa na ile shauku ya kumtumikia Mungu, ulikuwa na ile shauku ya kujiona kuwa mtu mkubwa, mfanyabiashara mkubwa, ulikuwa na ile shauku ya kuona kwamba utatenda makubwa, lakini tu leo hii hauko hivyo tena. Hayo hayapo tena. Hautamani hata kuimba tena, hautamani hata kuomba tena, hautamani hata kujenga tena, yaani hautamani kufanya lolote la baraka kwako. We mwenyewe unajihisi kujikinai na kujichukia, haujitamani tena hata we mwenyewe, haujitaki tena. Sasa jiulize hivi, haujitamani, yani haupati shauku, haupati ushawishi wa ndani. Mwaka unapita, miaka miwili inapita, mitatu inapita, minne inapita, 10, 40, 45, 50, 60, ndo unakuja kuanza kupata ule shauku tena. Adui anakuachia. Akiachia nafsi yako, unaanza kupata shauku ya natamani nisome. No, unaweza kujisikia ile shauku. Ndio maana tunaona, ndio maana tukawekewa na shule ya watu wazima. Haleluya. Sema amen. Yaani unaweza kusema yani nasikia shauku ya kufanyaje? Ya kusoma. Natamani nisome. Unatamani usome, adui ameshajua kwa umri huu kwanza watamcheka. Anapoenda shule watoto wanalia. Anapoenda shule mume naye anakuhitaji. Anapoenda shule kuna majukumu mengine. Anapoenda shule kuna hili. Muone babu huyo, shikamo babu, shikamo bibi, yani niachane nayo tu. Unaona unakata tamaa. Unakata tamaa. Aone unamkosea Mungu. Unakata tamaa. Mungu anakuambia miaka yote hiyo vilikuweka ufanye jambo fulani, adui akafunga nafsi yako. Na ndio maana katika vitu vya kulinda sana ni nafsi. Sasa na ubaya wa nafsi, nafsi depends. Unajua nafsi yani nafsi yani nafsi ni kitu ambacho sije niongeje. Unajua nafsi bwana, nafsi ni kiungo hatari sana. Yaani usipokuwa makini sana, hata kama una upako wa aina gani, hata kama una upako wa aina gani, usipokuwa makini sana, nafsi yako inaweza ikakamatwa tu ghafla. Ghafla tu unajishangaa tu, hautamani tena, utamani hata kwenda kanisani. Na wewe ni mchungaji wa kanisa. Unapiga tu simu, Justin jipange utahubiri leo. Sawa baba. Anachangamkia. Sawa baba. Hujui baba ashakamatwa nafsi huko. Francis anasumbua watu bwana. Mwambie Francis atulie. Francis tulia bwana. Sema amen. Francis naomba ukae upande huu utulie. Toka ukae kule, ukae kule.
Haleluya. Naomba unisikilize vizuri. Wewe unafikiria kwamba leo Mungu amenishukia. Unajipanga Justin kuja kupiga gombo. Unahubiri ibada Alhamisi. Ikifika ibada ya Jumapili akwambia unaonaje, unaweza kuhubiri Jumapili? Baba naweza sana baba. Sio hapo kiu ipo, nia ipo. Yaani sijisikii, nasikia tu kukata tamaa. Unajua nafsi ikifa, ile nia ikifa, unajua nia ni, yani nia kuna idara kuu mbili ndani ya nia. Idara ya kwanza kwenye nia ni idara ya kutafakari, na maana kuwaza. Idara ya pili ni kuamua. Maana hauwezi ukafanya jambo bila hauwezi kaamua bila lazima uelewe idara, yani unaona hii neno nia, nia ndani yake kuna kitu kinaitwa kutafakari, kufikiria. Alafu kutafakari kunaleta kitu kinaitwa maamuzi, kuamua. Sasa ukiona mtu anamuamua vitu ambavyo vingine unaweza kushangaa, huyu jamaa kuaga hivi huyu. Mbona anamuamua? Uelewe kwamba nia ya ndani imeisha kufa. Haleluya. Ile nia ya ndani imeisha fanyaje? Imeisha kufa. Kuna mtu tu ameshaifunga nafsi yake. Kuna kamama funga, kuna yamu mshiriki ameshafunga nafsi ya ndani. Sasa unaanza kutembea, ile shauku yako uliyokuwa nayo ya kutamani upige kinanda kumzidi John Lissu haipo tena. Sasa wewe unafaa nini tena? Ile shauku yako kwa natamani, nasikia kiu ya kwenda kufungua kanisa mahali, nasikia kiu ya kufanya, nasikia kiu ya kufanya makubwa, imekufa. Na ndio maana ukienda mahali popote kwenye biashara yoyote ya mtu ukakuta pamechakaa, ukakuta ni pachafu, hapafagiagi vizuri tena, ukakuta anunue hata vitu vya ndani, elewa nia imeisha kufa. Sema amen. Yani you must understand, yani elewa hilo. Maana unaanza kwenda kwa mradi uende tu. Ile nia tena ipo. Na ndio maana unashangaa mwingine, kuna rafiki yangu anaongeaga naye. Yaani kazini kwake sasa hivi alikuwa anaenda asubuhi sana, alfajiri saa 2, yani saa 2 ameshafika ofisini. Sasa hivi anaendaga saa 7, saa 5, saa 6, tena ndo anajivuta, yaani anaamka anajivuta saa 6, 7, na akifika ofisini pale ala kama saa lisali moja anaondoka tena. Akikaa nikimfuata pale, mbona nimekuja mzee upo? Nimetoka kidogo mchungaji. Na mimi namwacha, najua huyu ameshakamatwa. Tayari. Akirudi tena pale anakaa masaa mawili, huyu anaondoka. Anarudi ule muda wa kufunga, anafunga, anaondoka. Asubuhi anamtanguliza mwanae, tangulia. Yeye anaenda saa 7, saa 8. Nia ikifa, no direction in your life. Hautaona mwanga, hautaona mwongozo, hautaona tena ufanye nini ili utoke kwenye hali hiyo. Utaona ni heri niondoke, ni heri nife, ni heri nikimbie, ni heri zifanyeje, maana ile shauku imekufa. Halo. Ukianza kujielewa, unajua ukianza kupata ile, na ndio maana kuwa makini sana. Ukianza kusikia shauku ya kufanya jambo fulani, ifuatilie. Na ikiwezekana kama uko tayari, anza hapo hapo. Chukua hatua moja kwa moja. Acha uoga, usiogope. Na hili ndio ambalo linasumbua watu. Kuna mtu sikia Mungu anamwambia wewe ni mtu fulani, wewe ni mtu wa aina fulani, lakini uoga na mazingira yanakuogopesha. Unaogopa mazingira, unaogopa, unaanza kuogopa, nitaweza kweli? Unaogopa nitafanya kweli? Mimi nakumbuka siku moja nataka nifanye jambo la kanisa, afu Mungu ananiambia nichukue hela kwa mtu, najiuliza nitawezaje kuilipa? Na nataka nifanye la kanisa, kipindi tunajenga hapa. Ananiambia chukua kwa mtu, naogopa. Nikasema no, nikapata ile shauku, nikamfuata yule mtu kuongea naye, akanipa, akaniambia usinirudishie. When you feel something in your heart, is God talking to you? Ni Mungu anaongea na wewe. Chukua hatua.
Ukianza uoga, ukianza kuogopa, labda kama sio jambo la majira ya Bwana. Kuna namna ambavyo Mungu anataka kukuambia mapema, anataka ulifanye baada ya miaka 3. Anataka ulifanye baada ya miaka 4. Kwa hiyo wewe katika ufahamu wako na akili zako, chunga hili ambalo Mungu amekuambia leo, lisipotee kwenye moyo wako. Nani ananielewa? Lisiondoke moyoni. Nani angeniondolea ile shauku ya uchungaji? Ijapokuwa nilikuwa na mazingira magumu, nilikuwa na mapambano sana, nilikuwa na hali ya kushindwa, lakini baadaye najisikia mimi nataka niwe mchungaji, najisikia kuwa mtumishi. Na napelekwa naajiriwa kwenye kampuni, na nafanya biashara, lakini nasikia inairudia tena. Kumbuka, unataka, nataka. Mengine nikayaacha, nikasema mzee, haya sasa imefika wakati naachana nayo, nifuate shauku ya ndani. Nia ikifa ndani, uelewo ni mateka tayari. Hebu sema najifungua. Toa sauti, sema najifungua kwa jina Yesu. Sema najifungua kwa jina Yesu. Natoka kwenye mateka ya nafsi. Sema kifungo cha nafsi ambacho nimefungwa na watu, kuiba hamu yangu, kiu yangu, nia yangu ya ndani, jioni ya leo najifungua sasa, natoka kwenye ile kifungo cha nafsi. Funguka! Unitii moyo, unaongea taratibu, hujaelewa unachokifundisha. Yaani kwanza nimekuanzia mapema, nitamani nifanye homework ya Jumapili. Wiki inayokuja ndo tufanye haya na tufanye maombi. Ndio maana nakwambia naisikia shauku na Mungu anisaidie niifanye katika huduma ya Mwanza hapa, maana nasikia kuna huduma nyingine mahali, naisikia huduma nyingine mahali. Mimi nasikia na nawaambieni mnisikilize vizuri, Mungu anaanza kunisemesha kwa ajili ya huduma nyingine mahali. Nasikia kutabiri makuu mahali fulani. Nasikia kabisa kwenda kusaidia watu mahali fulani. Sasa kuna maombi ya ambayo Mungu ananiambia, maombi ya mfungo wa siku 7 ya asubuhi na mchana na usiku kwa ajili ya kusaidia watu kwa mambo fulani. Sasa namuuliza Mungu, je, niifanye katika mji wa Mwanza ama eneo lile ambao unanipa shauku ya kwenda kulianzisha huduma? Sasa naomba Mungu anisaidie ni direct vizuri kama iwe Mwanza ifanyike Mwanza. Kwa hiyo naomba unisikie ninachokifundisha. Usifurahie unaamka leo umepewa ugali ukala, unaamka leo ukavaa nguo yako ya mtumba, unaamka leo, usifurahie hayo, sio. Maisha bora ya mwanadamu ni kutimiza hatima yake. Ukisimama kwenye hatima yako na ukaona imefaulu, ndio bora maisha yako hayo. Ni heri ulale njaa, ni heri ushindwe kuvaa, lakini timiza lile kusudi. Jinsi unavyojisikia, najisikia kuwa mtu mkubwa, najisikia kuwa tajiri, najisikia kuwa mbunge, anza kugombea, najisikia kuwa diwani, ingia kwenye mapambano ya udiwani, najisikia kuwa mtu, yani shauku. Sasa ikipotea hiyo utafanya nini? Utafanya nini? Utakuwa mtu wa wasiwasi. Yaani nia ikipotea, mimi nawaambieni ukweli, nia ikipotea mtu anakuwa ni mtu ambaye ajiamini yeye, yani ajiamini kabisa, anakuwa mtu wa wasiwasi, yani ana wasiwasi, haiko comfortable, anakuwa na wasiwasi sana. Yani hata kama ni kwake, lakini hajiamini kama iko kwake. Hata kama anavyovifanya ni vya kwake, lakini anakosa ile kujiamini kama ni vya kwake. Na ndio maana unashangaa wengine ana uwezo hata kumwachia uhuru mfanyakazi ndio akakontrol kila kitu, yeye ikabidi abaki tu, maana ile hali imeshaondoka. Haleluya. Ulikuwa na ile bidii, uko tayari hata kama ni kulala kanisani utalala, kama ni kulala kwa wapi utalala, una ile kiu ya kufanya ile kiu ikiondoka unaanza kutembelea njia zingine. Yaani unaanza kwenda mahali pengine. Mahali pengine Mungu anakuangalia tu, muone huyu. Huyu ni tamani au hivi, angalia anakuelekea. Kuna Shauku natamani hivi, lakini wewe unaenda tu huko, marafiki wanakuambia, ndugu, nimeona biashara ya Songea ya korosho, yaani biashara bala, lakini shauku moyoni mwako uko unasikia kufanya biashara ya mchele, lakini rafiki amekuongoza kuna korosho, unaenda huko unafilisika vibaya, alafu ile nilikuwa nasikia moyoni mwangu nifanye jambo fulani. Shauku ya ndani inakutambulisha wewe kujijua wewe ni nani. Wewe ni nani? Who are you? I know how I am. Najijua mimi ni nani. Maana nasikia nafsi ya ndani ananiambia. Biblia inatuambia ajionavyo nafsini mwake mtu na ndivyo atakavyokuwa. Najisikia moyoni, mimi najisikia moyoni mimi ni nabii, najisikia mimi ni mchungaji, najisikia nina uwezo wa kufundisha, najisikia nina uwezo wa kuombea mtu na jambo likatokea, najisikia nina uwezo wa kumfufua mtu aliyekufa. Na jamaa nasikia, try it. If you feel it, try it. If you feel it, try it. Kama unasikia jambo lijaribu. Heri ushindwe mbele lakini umelijaribu. Haleluya. Mimi nasikia kabisa kufanya hili, jaribu. Jaribu. Ukishindwa mara moja sio dhambi. Mwenye haki yangu akianguka mara saba atainuka tena. Ukianguka mara moja haujaondolewa utakatifu, bado kuna mara ya pili. Ukianguka ya pili bado kuna ya tatu. Try it. Lakini unasikia moyo unakwambia nimeanguka leo, lakini nasikia mimi naweza tu kuwa mtumishi. Unajaribu lakini unasema mimi nimeshindwa ni sawa, lakini nipe tena nijaribu. Najisikia kweli kweli, nipe tena, nasikia kabisa mimi naweza, I can do it, I can. Wanakupa tena, umeshindwa mara ya pili. Usisikie wanakuambia wewe huwezi. Usisikie hawa wanakuambia wewe huwezi. Sikia moyo wako unakuambia wewe nani. Ukisikia moyo unakuambia unaweza, kwa hiyo jaribu tena. Ukijaribu tena ukashindwa, wanakuzomea wewe, toka bwana. Usisikie wale, sikiliza ndani ya moyo unaambiwaje. Unaambia wewe unaweza bwana. Wewe jaribu tena. Kabla haijaisha mara saba, waliyekusomea na kucheka uwezi, baada ya kushinda, hao hao watakupigia makofi tena, hao hao watakushangilia tena, hao hao watakuambia wewe unafaa. Kwa nini ulijaribu tena? Shauku ya moyo haikuvunja moyo. Yani I say, sijui nachokiongea, sijui naongea na mtu ananielewa. Hebu mshike mwenzie mkono, shika jirani yako mkono, mwambie hivi, unamuelewa mchungaji? Unamuelewa? Ama ndio umeshaishia njiani, ama umesha kufa. Mwambie umeshaishia njiani. Wewe unaenda Dar es Salaam, unaishia Morogoro, bado hujafika, wewe utakuwa mpangaji. Try again. Mwambie mwenzio, inua moyo wako tena. Jaribu tena. Unaweza kufaulu. Unaweza kushinda mahali ambapo panakutisha, mahali ambapo panakutisha, mahali ambapo kuna hali unachoka, mahali ambapo wanainua maneno mabaya, mahali ambapo wanasema vibaya, lakini moyoni mwako ukisikia shauku ya kutenda, tenda, utashinda. If you feel it, do it. Sifanyi kwa sababu nimeshawishiwa na mtu. Sitendi kwa sababu kuna mmoja ameniambia nifanye. Naisikia moyo wangu unaniambia I can be a great pastor. I can be a great pastor. I can be an international preacher. I feel it in my heart. I can do it now. Sinaisikia, hauna haja kunitia moyo. Naisikia moyoni. Hii ikifa ndo nakufa. Ndatembea tu na mabriefcase pastor, nakuwa briefcase pastor. Nakuwa tu na tai ndefu, navaa koti ndefu, napiga tai na briefcase natembea tu. Shikamoo mchungaji marabu. Yaani nia imeisha kufa nakuwa na briefcase pastor. No. Mwambie mwenzio sio briefcase pastor. Unajua mimi yaani ile nia ya kufanya makubwa maisha kufa. Yuko tu barabarani na miwani mikubwa. Yeye amepiga miwani, amepiga suti ndefu, amepiga yeye yuko tu anatembea. Yaani ile nia ipo. Ukimwambia bwana tufungue kanisa ya maelfu ya watu, waya kijana. Kanisa maelfu ya watu wapi?
Aweza kukuelewa. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu nitashinda tena. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu nitainua moyo wangu tena. Amen. Sikiliza, imebakiza dakika 3 ya fundi. Dakika 3 imebakiza na tumalize ibada. Sikilize vizuri. Ukiwa unaanza kupata ile shauku ya ndani, ukiwa unaanza kusikia ile kiu, ile shauku, nia ya ndani. That is a good question. Yaani huwa ndo swali nzuri ya Mungu juu ya maisha ya mtu. Mungu huwa anatamanigi ili Mungu aanze kwenda na mtu, ili Mungu aanze kutenda kazi na mtu, Mungu anasubiriaga kwanza yule mtu ajitambue na ajielewe kwamba yupo kwa ajili gani. Nani ananielewa? Unanielewa vizuri? Ukiwa bado unafanya fanya tu ujinga, na ndio maana Mungu yuko hivi, Mungu yuko hivi, na Mungu alivyo, Mungu yuko hivi, Mungu yuko hivi. Alimfuata mtu mmoja anaitwa Samuel. Akamfuata akamwita Samueli. Samueli akaenda kwa Heli. Mungu akatulia kimya, hajaongea naye chochote. Alijua huyu hajaelewa kama namuita mimi. Akaenda tena mara ya pili, akamwita tena Samuel. Samueli akashtuka, akaenda tena kwa Eli. Mungu akanyamaza kimya, huyu hajajijua, hajaelewa kama nimemuita. Akaenda mpaka Eli akamwambia, wewe huyu ni Mungu, sema mimi hapa Bwana. Akaenda mara ya tatu ndo akajua. Ukianza kujitambua, ukijitambua tu, si kwa akili yako ukijitambua, mimi nimeitwa kwa kufanya biashara na sitoshindwa, hapo ndo Mungu anasimama na wewe. Haleluya. Yaani siku tu ukianza kujitambua, nimewekwa kuwa hivi, ndo Mungu anaweza kulitembelea lile ambalo umelitambua. Na ndio maana tutaangalia maandiko mengi. Hivi nimeshatoa andiko? Mungu wangu. Mimi sijatoa andiko. Sawa. Amen. Neno la Mungu lipo akilini. Amen. Hebu tufungue maandiko ya haraka haraka ili twende. Ya haraka haraka. Fungua Yeremia. Fungua Kumbukumbu ya Torati. Haraka haraka Kumbukumbu ya Torati ile sura ya 30 na ule mstari wa 10. Kumbukumbu ya Torati. Fungua Torati haraka haraka. Torati 30. Torati 30 na ule mstari wa 10. Biblia imeandikwa hivi: ukiwa utaifata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kwa maana maagizo haya ni kuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie, tupate kufanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari hata useme ni nani atakayetufikia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Neno li katika kinywa chako na moyo wako, upate kufanyaje? Kulifanya. Haliko mbinguni kwamba nani atakupandia mbinguni. Alipo upande wa pili ya bahari, nani atatuvusha bahari ya pili? Liko ndani ya moyo wako, ulisikie ili upate kulifanya. Neno la Mungu, neno langu nimeliweka ndani ya moyo wako, ulisikie ili upate kulifanya. Mungu analiweka hapa ndani ya moyo. Usikubali ushawishi wa ndani kufa. Usiruhusu nia ya ndani kufa. Ile sauti ya ndani ikifa, utapoteza mwelekeo wa chochote kile ukifanyacho. Whatever you are doing, chochote ukifanyacho kwenye maisha yako, Mungu ni Mungu. Yeye ndiye atakuwa anakuongoza fanya kwa namna gani, kwa jinsi gani, kwa nia ya ndani. Kwa hiyo kuelewa kitu namba moja ambacho Mungu alikuletea hapa duniani ufanye. Sikia nia ya ndani. Ndio maana Biblia inakuambia, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi twende tukamwage damu, usiwakubali. Unaweza kuwa uko hapo unapiga kinanda, unasikia furaha, anakuambia Bwana tufanye kazi hii. Usifuate, sikiliza nia ya ndani inakuridhisha kuwepo katika nyumba ya Bwana kupiga kinanda. Kuna upenyo wako hapo. Sikiliza, isife hii nia ya ndani, utashindwa kujua ni kitu gani ambacho Mungu anataka ufanye hapa duniani. Naomba usimame. Naomba usimame. Nimekuacha kwenye mabano ama nimekuacha jioni ya leo hapa, na nia yangu kubwa nataka kuamsha nia ya mtu. Nataka mtu ajielewe na ajitambue, ile shauku yake, ile kiu yake, mipango yake aliyokuwa nayo. Hiyo ni sauti ya Mungu alikuwa anaongea na wewe. Sasa adui akifunga nafsi, anakuwa amekufunga, unashindwa kutembelea mipango yako. Hebu tuombe kwa dakika moja maombi haya. Inua mikono juu. Sema, najifunika kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Ubebe imani moyoni. Dakika 3 nikuongoze haya maombi na niruhusu Mungu aende kwa leo, ili tukutane Jumapili kukufungua zaidi. Rakashetekendurubushaka baba. Paramashete kindiriri shandurubushaka baba. Asante Yesu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako leo, nahitaji msaada wako. Sema tena, Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, naomba unisamehe maovu yote niliyotenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Naomba unirehemu, naomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nimekukimbilia wewe leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa maana imeandikwa, mtu akiwa ndani yako amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama amekuwa mapya. Na mimi leo hii nimekuwa kiumbe kipya, nimekuwa kiumbe kipya. Na nafsi yangu iliyofungwa, napokea nguvu ya kuifungua leo. Mahali popote ambako nafsi yangu imetekwa, ambako nafsi yangu imetekwa, nafsi yangu imefungwa, jioni ya leo napokea nguvu ya kuitoa nafsi yangu kwenye mikono ya washirikina, kwenye mikono ya washirikina, kwenye mikono ya waganga wa kienyeji. Naitoa nafsi yangu kuzimu, naitoa nafsi yangu makaburini, naitoa nafsi yangu shimoni, naitoa nafsi yangu baharini. Mahali popote ambako nafsi yangu imefungwa, ambako nafsi yangu imetekwa, iwe kwenye nyumba za kichawi, iwe kwenye nyumba za ushirikina, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu, ninaamuru jioni ya leo, malaika wabebaye moto, malaika wabebaye silaha, waitoe nafsi yangu porini, waitoe nafsi yangu shambani, waitoe kuzimu, waitoe makaburini, waitoe porini, waitoe kila mahali Ambako imefungwa, waitoe kila maeneo. Ewe nafsi yangu, mahali popote ambako umetekwa, jioni ya leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka huko, toka huko, toka baa, toka baa, toka gesi, toka angani, toka ziwani, toka mashambani, toka, toka huko, toka huko, toka huko. Etekendereboshapa. Sema tu toka, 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 toka. Sema, sema, sema. Ekenaraboshata. Nafsi yangu mahali popote ilipo, ile nafsi yangu iliyofungwa, nafsi iliyofungwa kukosa nia ya kumtumikia Mungu, ile nia ya kusoma Biblia kufa, ile nia ya kuomba imekufa, naifungua nafsi yangu jioni ya leo. Omba, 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 omba. Ekeshandalaboshapa. Sema nafungua nafsi yangu, nafungua nafsi yangu. Ile nafsi iliyekamatwa, ile nafsi iliyekamatwa, hiyo mahali popote, angani, porini, nafsi iliyekamatwa na mizimu na uganga, nafsi iliyekamatwa na nafsi ikamatwa na ushirikina, naifungua, naitoa kwenye nguo za wanawake, naitoa kwenye matumbo ya mama, naitoa kwenye mikono ya watu, naitoa kwenye majumba ya ushirikina. Sijasikia naomba. Ukiona hapo panakuzuia, toka hapo. Omba uitoe nafsi yako, lazima nia yako irejee, ile kiu yako, utashi wako uliokuwa nao wa kusikia kiu ya kuwa mtu wa pesa nyingi, ya kuwa mfanyakazi bora, ya kuwa mtumishi bora, ya kuwa mtu mkubwa, ile kiu yako rejee, ile shauku yako uliyokuwa nayo, ile shauku yako uliyokuwa nayo. Usikubali kujiona mtu usiyefaa, kujiona mtu ambaye huwezi ukainua biashara tena, hauwezi ukainua miradi tena. Kataa hiyo hali, fungua nafsi yako. Enerereshatara baba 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 baba, eneraboshatara mama yapa, endekeshatara boshapa, ina mama raboshatata, etekeneresha papa. Kwa damu ya mwana kondoo naitoa kwenye mateka, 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 naitoa kwenye vifungo vya waganga na wachawi, naitoa kuzimu, naitoa porini, naitoa angani, naitoa baharini, naitoa kila mahali, iwe kwenye asili ya baba yangu na mama yangu, iwe kwenye nyumba ya kwetu nilikozaliwa, naitoa nafsi yangu huko, naitoa nafsi yangu huko, naitenganisha na miungu ya baba na mama, naitenganisha na mizimu ya naitoa nafsi yangu huko. Enderereshatarabababa ekeshandaraboshapa. Naitoa nafsi yangu kwenye mateka, mateka ya kunywa pombe, mateka ya kuvuta sigara, mateka ya ukahaba, mateka namna yote, mateka ya kwenda baa, mateka ya kwenda mahali popote pasipofaa. Omba, toa nafsi yako matekani. Etekeshandaraboshapa iramamaraboshata, kwa damu ya mwana kondoo. Wanarabababashapa enderesha baba. Toa sauti, toa sauti, toa sauti, omba, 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 omba uwe mtu mwingine, omba ujisikie kwa mtu mwingine, ujisikie kwa mtu mwingine. Wewe sio mtu wa kushindwa, wewe sio mtu wa kuwa na maisha namna hiyo. Ninaiona nyota ya mafanikio kwako, naiona nyota ya mataifa kwako, naiona nyota ya fedha, naiona nyota ya baraka. Lazima ukatae adui asiibe nafsi yako, ukaanza kujidharau na kujikataa na kujichukia mwenyewe. Kataa. Enereresha papa, naifungua nafsi yangu, naitoa angani, naitoa porini, naitoa kwenye mateka ya adui kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Inereresha tarababaraboshapa inamamaraboshapa etekesha baba. Kila kifungo cha nafsi naikifungua leo, inaraboshapa, najifungua leo, fungua leo. Omba, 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 omba. Yetekandaraboshata enderereshatatata inamamaraboshapa etetetetete ikapapapapapa eperaboshapa inamamaraboshapa eteboshapa. Pray, pray, pray. Inaraboshata itapapapapapa mama mama raboshapa. Naruhusu moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto. Itembee kwenye madhabahu ya waganga na wachawi. Ita moto itembee kwenye mapori ya waganga. Ita moto itembee kwenye mawe makubwa waliofunga nafsi yako. Ita moto itembee kwenye ardhi ya baba yako. Ita moto itembee kwenye ardhi ya miungu ya kwenu. Ita moto itembee.
Waliyekamata nafsi yako, ita moto itembee hapo, waiachie nafsi yako, ile nyota yako ya biashara, ile nyota yako ya kazi, ile nyota yako ya kushika fedha, ile nyota yako ya kupendwa na watu, indekesha papa, ionekane jioni ya leo. Sitokubali kuishi maisha haya. Ninajijua nimeletwa kwa makusudi maalumu, nimewekwa kuwa mtu wa mafanikio. Nakataa kuishi maisha ya kuombaomba. Nakataa aliyefunga baraka yangu jioni ya leo, waliyefunga hatua zangu, enyi mapepo na uchawi na uganga, manuiza washirikina katika ulimwengu wa roho, ninayachoma moto, fire fire. Walenuiza ubaya, walenuiza maneno mabaya juu yako, walenuiza ya kwamba utashindwa, utahama, utaondoka, utakufa. Vunja hiyo roho, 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 vunja hiyo roho. Lazima ujione, uwe kama unavyojiona, uwe kama unavyojiona, uwe kama unavyojiona, uwe kama unavyojiona. Unajiona kuwa nani? Unajisikia kuwa nani? Uwe kama unavyojisikia. Omba, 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 omba. Yandarabosheteke, indarabosha papa, yandarabosha tata, enerebosha pa. Kila upinzani na uvunja, inamasha papa, kila upinzani uyayusha, inamamarabosha pa, na yayusha upinzani wote, etekenderebosha pa, yayusha, yayusha, yayusha. Funga nafsi yako. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu mdogo, wewe sio mtu mdogo. Lazima upae mataifa, lazima utimize kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Arabosha tatata. Mizimu na wachawi washirikina ambao wanafanya uchawi juu yangu, wanayefanya uchawi kuniharibu, na walipua moto, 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 na walipua moto. Ita moto, ita moto, ita moto. Hiyo roho inayokuzuia, kamata moto, kamata moto. Ene raboshapa, ita moto, ita moto, ina maraboshapa, ita moto kwa sauti, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ina raboshapa, ita moto, ita moto, etekesha papa, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, fire. Yes, yes, yes. Ndio, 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 ndio. Rakoshete rama maraboshapa. Enereresha tata tata. Andarabosha papa papa. Ina mamarabosha papa. Eteke narabosha pa. Ina mamarabosha pa. Eteke namashapa. Come on the fire. Eteke shanarabo. Ina mamashapa. Enereboshata. Eba ba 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 ba. Eba ba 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 ba. Twende sawa sawa na mapenzi yako. Twende sawa sawa na kusudi lako. Adui asituzuie Bwana. Yale ambayo ameyakusudia kwenye maisha yetu tuyapokee Baba. Yako wapi yale magari? Iko wapi zile nyumba? Iko wapi ile safari ya mataifa? Iko wapi pesa zile Bwana umekusudia niwe nazo katika dunia hii? Raboshapa, nakataa vizuizi. Ondoa vizuizi, ondoa vizuizi. Nakataa vizuizi vya namna yote vinavyozuia mali yangu, vinavyozuia uchumi wangu, vinavyozuia huduma, ekeshandarabo, vinavyozuia ukuu wangu. Lazima nifikie malengo, nifikie kusudi lako kwa damu ya mwana kondoo. Kila madhabahu inayonena uovu juu yangu na ivunje madhabahu. Kila madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi, madhabahu ya uharibifu na uteketeza, na ibomoa, na iangusha, na ilipua. Fire! Yanaraboshetekendereboshapa. Pokoshatatata. Shetekendereboshata. Boroboroboroboroboroboshata baba. Shendereboroborobosha baba. Enderebosha baba. Nakataa, nakataa, nakataa kufa mapema. Nakataa kuishi kinyume na kusudi la Bwana. Kataa, kataa kuwa masikini. Kataa kushindwa. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Kataa kuwa mtu wa kawaida. Kataa, kataa, kataa. Kataa, kataa. Kataa kuishi bila kufanya makuu. Kataa, kataa. Inna mamarabosha te. Ita papa papa mama mama. Ekenerebosha ta. Anarabosha papa. Enerereshata. Inna mamarabosha pa. Nakataa, nakataa kushindwa kiuchumi, nakataa kushindwa huduma, nakataa kushindwa biashara, nakataa, nakataa, nakataa kushindwa ndoa, nakataa, nakataa, nakataa kushindwa kufanya makubwa ambaye Mungu alikusudia niyatende, nakataa. Shata. Poritarabo. Shetekenerereshata. Shantaka papa papa papa. Porinda mamarabo shataka pa.
Yanditaka papa papa yakorina mamaraboshata. Ndio Bwana, porinda kashapa. Yes Lord, yes Lord, ndio Bwana, ndio Bwana. Yes Lord, yes Lord, ndio Bwana, ndio Bwana. Inua mikono yako, fumba macho, fumba macho, ukiinua mikono yako, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Andikwa, imeandikwa, mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi. Jioni ya leo najitamkia mwenyewe, najitabiria mwenyewe kuwa mtu mwingine. Sifi mpaka kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yangu. Inua mikono, inua mikono, inua mikono. Rabu shatoko. Inua mikono yako, fumba macho yako. Father, I prophesy. Natabiri juu ya mtu. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Father. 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 Retikishaka narabosha. Thank you. Naraboshaka baba. Shendereboshaka. Thank you, Father. Raposhaka na mamarabosha. Thank you, Father. Rindarabosha. Thank you, Father. Rapo. Yes, Lord. Baba, kila ile uchawi uliyofanyika juu ya mama huyo, uchawi wa mwanamke, uchawi unaipimwa kwenye mzani kwa ajili ya kumyayusha na kumsambaratisha Yeye na familia yake. Wanayesimama na kunena maneno mabaya juu hata ya mume wake, kutaka kumharibu na kumwangusha, katika jina la Yesu. Watu walioweka njama na makusanyiko ili kuangusha familia hii, ili kuangusha maisha haya, kuwavunja moyo na kuwakatisha tamaa, waliyaona ya kwamba ni tumaini, waone kwamba yamefeli kuwapa tumaini kwao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zile ndizi ambazo zimeungamanishwa zikafanywa kuwa na uchawi ndani yake, inafichwa hizo roho kwa jina la Yesu. Roho za kuyayusha, roho za kuangusha, roho za kuharibu, roho za kuvunja, roho za kuharibu, kuharibu uchumi. Yeka tuweke tia chomoka Jesus. I command it now. Nairuhusu mara moja katika jina la Yesu. Nairuhusu mara moja katika jina la Yesu. Naruhusu mara moja katika jina la Yesu. I command it now katika jina la Yesu. Kila wadui ambao unainuka upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa namna yote, hiwe kwa mwanaume, hiwe kwa mwanamke, hiwe kwa watoto, hiwe kila sehemu, uchawi uliyejificha kuharibu hatua ya maisha, ninaamuru mara moja kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu kuangusha hiyo roho, kuangusha hiyo roho, kuangusha hiyo ngome, kuangusha hiyo roho. Wanayenuiza maneno na kuwapa viapo kwa ajili ya maisha yenu, viapo ambavyo wanavyohapa ya kwamba mtaendelea, ya kwamba mtaweza, ya kwamba mtafaulu, na vunja hiyo viapo kwa jina la Yesu. Yes, ndiyo Baba, ninawatoa Baba, ninawatoa, ninawatoa kwenye mauti hayo, ninawatoa kwenye vifungo hivyo, ninawatoa Jehova, ninawatoa Mungu aliye hai, mara moja, mara moja, mara moja. Ile nira iliyofungwa maisha yao, ile nira kurudishwa nyuma, ile nira ya kurudishwa nyuma, ile nira ya kuwarudisha nyuma kiuchumi, ile nira ya kuwarudisha nyuma kiuchumi, na ivunje leo kwa jina la Yesu. Ndiyo, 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 roho ya kuishia njiani, roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa, roho ya kutokuendelea, katika jina la Yesu. Naweka mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye mikono yote miwili. Naweka mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye mikono yote miwili. Naweka mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye mikono yote miwili, mkono wa kushoto na mkono wa kulia, kuondoa kila ngugumu, kuondoa kila roho, kuondoa kila roho, kila roho chafu inayotembea kwa njia ya ndoto, kula vyakula vibaya katika ndoto, kulishwa vyakula, kupelekwa mahali pasipofaa katika ndoto. Nguvu hii inaiamurisha itembee hadi kwa mume wako, itembee hadi kwa mume wako, itembee hadi kwa mume wako. Uadui uliyekaa kazini kwake, uadui uliyekaa kazini, uadui uliyekaa kazini, wa kumng'oa kazini, kumwondoa kazini, asio nafasi yake, huo uadui na uvunje kwa jina la Yesu. Yes. Rita kasha porinda mama shapa yanda rabosheke yeka. Baba, kila hila ambayo imesimama juu ya familia hii, watu wanaetoa macho kwa ajili ya kuhakikisha kila cha kwao kiondoke, wasiwe hata na lolote lile wanalolitumaini na kulitegemea. Na hata kama ndani yao kuna watu ambao wamewapenda na kuwatumikia na kuwafanya kuwa karibu, na hata kama wamegeuka na kufanya hila kwa ajili yao, Baba, ninaomba pia kwa ajili ya hao watu ambao wanajificha kuwa marafiki wema, hao watu ambao wanajificha kuwa marafiki wema, kumbe ni sehemu ya maadui, ni sehemu ya maadui kutoa siri nje, kupeleka siri kwa maadui, kupeleka siri kwa watu wa kuangamiza maisha yenu, kupeleka siri kwa watu wa kuangamiza maisha yenu. Naiona fadhila ambayo mume wako amefanya kwa watu. Namuona baba yule mnene, namuona yule baba ambaye alifanyiwa fadhila na mume wako, amekuwa sababu ya kuleta uharibifu tena Kwenye kazi yake, kwenye maisha yake, ninamwachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, ing'oe kila roho ya uchawi. Kuna uchawi uliofanyika gizani na umewekwa chini ya ardhi kwa ajili ya kuharibu, na umenuiziwa maneno mabaya juu yenu ya kwamba hamtafaulu. Kuna mambo mnayaanza kwa furaha, lakini inafika kikomo yanakuwa ni huzuni kwenu na yanawachosha, yanawakatisha tamaa. Mnatamani hamna msaada wote wa kufanya. Mungu mliyemkimbilia jioni ya leo atakuwa sababu ya kufanya urejesho tena. Mungu mliyemkimbilia jioni ya leo ni sababu ya kurejesha kila mali iliyoibiwa, kurejesha kila hatua zilizofichwa, kurejeshwa kila baraka iliyoibiwa na maadui. Jioni ya leo inarejea. Njoo! Njoo Jesus. Sana kwenye maisha yenu, na huu uadui ni vigumu sana nyinyi kuushinda. Bahati mbaya uadui huu unafanyika kwa watu wakubwa sana. Ni watu wakubwa, si watu wadogo ambao wanafanya uadui na maisha yenu. Ni nani yako? Nyinyi nani? Yaani uadui hawafanyi watu wadogo. Ni watu wanaojielewa, ni watu pia wana uwezo wa pesa, ni watu wana elimu, lakini wanafanya uadui mkubwa na maisha yenu. Sio wewe tu, kuanzia kwa mume wako hadi hata kwenye kizazi chako. Hii itawaharimu, mtachelewa vitu vingi. Hata mambo ya ujenzi kwenu inaweza kawa ngumu sana, hata kama una nafasi ya kupata pesa. Sikilizeni vizuri sana. Unaweza kuwa na nafasi ya kupata pesa, lakini hamfanyi vitu vikubwa ambavyo vinahusiana na maisha yenu. Mnajikuta mna pesa, mnafanya kazi, lakini vile vya kuonekana. Unajua kuna pesa inaleta faida ya kumfanya mtu afanye vile vya kuonekana, ama kununua magari, ama kuwa na pesa, kuwa na vitu vikubwa. Unakuta hiyo ni ngumu sana vifanyike kwenu. Na mnaweza mkaanza jambo lolote na hilo jambo likawa ni jambo likaleta matunda fulani, likaleta majibu fulani, lakini baadaye ya siku adui anaingilia kati na linaharibu, hatimaye linawaingiza kwenye madeni makubwa, hatimaye linawaingiza kwenye vitu ambavyo vinakuwa tena ni riski kwenye maisha yenu. Hii ni namna ambavyo mnavyofuatiliwa usiku na mchana. Adui anayofuatilia alali kwenye maisha yenu. Adui anayofuatilia asinzii kamwe kwenye maisha yenu. Yuko very active, anaamurika tochi kila mahali, anahakikisha kipi mnachokifanya eti shida, kipi mnachosikiliza. Ninaona uhamisho. Huu ni uhamisho ambao umefanyika sana kwa mume wako, na ninaona pia kuna uhamisho unatengenezwa tena ili mume wako uweze kutokea kwako. Na huu uhamisho ni riski ya mambo makuu mawili. Sio wa kuhamishwa, ni yeye kufukuzwa kwenye kazi anayoifanya, ama kushushwa ile idara ya kazi ambayo anaifanya, kuweka kwenye hali ya kawaida, kuwa kwenye level ya kawaida. Msipokuwa makini kwenye maisha yenu, kuna vitu vingi ambavyo mtavipoteza. Mlikuwa mmesha kuwa navyo, mmesha vimiliki kama vyenu, lakini mtashangaa vitaanza kupotea kimoja kimoja. Na hatimaye vitu ambavyo vitafanyika kwenu, kuna hali hii neno ambayo nikihubiri kukata tamaa, kukosa nia, hii imepotea kwenye maisha yenu. Kuna vitu mlikuwa navyo shauku ya kuvifanya, lakini ghafla tu mnakata tamaa. Tena sana sana kwa mume wako, mtu ambaye anatakiwa uimara ni mmeo, yuko kwenye uadui ambaye aweza kaelewa, hata sumu anaweza kapewa. Naiona ajali ambayo nataka nipindue.
Yaani kuna antena kubwa iliyoko juu kwa ajili ya kuwatathmini, kuwadadisi, kuwafuatilia kwa kila kitu mnachokifanya. Kuna watu wa karibu sana na nyie sana, ambao ni marafiki na mmewasogeza na mkawasaidia. Naona wengine hata kwenye sehemu ya maisha kabisa mmewafanyia hata makazi, vitu mbalimbali, lakini wamekuwa ni sababu ya kuinua uadui sana juu ya maisha yao. Uwe makini, uwe makini, maana vita mlivyo navyo ni vya riski ama vya kuwaondoeni sehemu ama vya kuwaleteni ulemavu. Be care na muombe sana. Baba, ninaomba kwa ajili, yes Lord, kila nafsi kwa jina la Yesu, kila Jesus, chomoka kila roho ambaye inamzuia, roho ambaye imemletea chuki na kukataliwa na watu, fujika. You can Jesus, you can Jesus, chomoka. Yes Lord, chomoka Jesus. Shekendereboshata parina mashapapa yuka. Nafungua nafsi, nafungua nafsi, nafungua nafsi, naitoa baa, naitoa baa, naitoa baa. Ile kiu ya pombe naivunja leo. Natamka na kutabiri, kila kiu inapokuja upate hali ya kutapika kwa mamlaka ya jina Yesu. Navunja ya roho Jesus. Yuka moyo. Kila kusudi ambalo Mungu amelipanga juu ya maisha yako lazima litimie. Ila ya adui juu yako naikataa katika jina la Yesu. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna mambo ambayo dada nasikia sana kuongea na wewe, muda wangu umeniacha, ni kwa ajili ya biashara, namna ambavyo uwezo wa kuanza, uwezo mzuri wa kuanza ni kwa ajili ya biashara, uwezo mzuri wa kuanza biashara. Magumu ambayo yanakuwa yanainuka ghafla,